Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Nuru ya Maisha kinacholetwa na Mbughi TV. Leo tutakuwa na mada nzuri kabisa ambayo inazungumzia juu ya malezi shirikishi yanavyoweza kuleta kizazi katika maadili. Anayekuletea kipindi hiki kwa sasa ni Geoffrey Kenyele. Karibu tuwe pamoja. Tunazungumzia juu ya malezi shirikishi yanavyoweza kuleta kizazi katika maadili. Tunaposema malezi tunazungumza nini hasa? Wengi wanaweza kuwa na maswali mengi. Malezi, au umesikia mahali fulani mtu akizungumzia juu ya malezi. Mimi nitakuja kwako nikwambie hivi, malezi ni kutengeneza mtu ili aweze kuwa vile anavyotakiwa kuwa. Malezi ni kumtengeneza mtu ili aweze kuwa vile anavyotakiwa kuwa. Sasa tunazungumzia malezi ya kizazi chetu. Nafikiri mtazamaji, wewe ni shahidi kwamba kizazi chetu kuna mahali fulani kimekwenda sivyo inavyotakiwa kuwa. Na sababu ni kwa sababu kizazi hiki kimekosa malezi yale ambayo yanastahili ili kiweze kuwa vile kinavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, zamani sisi tulipokuwa tunakuwa, tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa hivi, ukikutana na mtu mzima njiani amebeba mzigo, ni vizuri kwanza ukamsalimia, alafu ukampokea mzigo alionao. Hiyo tulifundishwa kwamba kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaonyesha kwanza heshima, alafu pili kuonyesha kwamba yule mtu ambaye tumemkuta tunastahili kumsaidia mzigo aliobeba. Lakini wewe ni shahidi kwamba siku hizi haiko hivyo. Shida ni nini? Malezi tuliyoyapata sisi ni tofauti na malezi ambayo yapo kwa kizazi cha sasa, na ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha hali hii kutokea, na pengine wewe unaweza kuwa shahidi kwamba ziko sababu kama tatu. Ya kwanza, jamii imeacha wajibu wake. Pili, familia imeacha nayo wajibu wake. Kwa hiyo hiki kizazi kimekuwa kama kinajilea chenyewe, hakina mahali pa kuangalia au pa kuiga, kuchukua mifano elekezi ambayo inaweza ikawafanya na wao wakafanya kama vile sisi zamani tulivyokuwa tunafanya. Mpenzi mtazamaji, napenda nikutie moyo kwamba hatujachelewa. Kama tutafuatilia kipindi hiki na yale tutakayoendelea kushirikishana kupitia kipindi cha Nuru ya Maisha, naamini kabisa unaweza kuwasaidia jamii yako na ukaisaidia jamii kwa ujumla, na tukarudi kwenye maadili. Usitoke kwenye TV yako. Napenda tuendelee kujifunza, napenda tuendelee kushirikishana. Sasa nataka hapa nizungumze watu watatu ambao hasa wanahusika katika malezi haya ambayo tumeyazungumzia. Kumbuka nimesema malezi ni kumtengeneza mtu ili aweze kuwa vile anavyotakiwa kuwa. Sasa watu watatu ambao wanahusika na hili zoezi zima la malezi, wa kwanza ni wazazi. Nitaeleza kwa nini wazazi. La pili ni walimu, pia nitaelezea kwa nini ni walimu. Alafu watatu ni jamii yote kwa ujumla. Tunaposema wazazi tunamaanisha nini? Tunasema wazazi wana nafasi kubwa sana kuhakikisha jamii inakuwa katika maadili. Mzazi ni mwalimu wa kwanza kwa mtu yeyote. Mimi mwenyewe nimekuwa na mzazi wangu wa kwanza ambaye amekuwa ni mwalimu. Vile unavyovifanya leo, wa kwanza kunifundisha vitu hivyo ni mzazi wangu ambaye ndio mwalimu wangu wa kwanza kabisa. Huyo ndiye aliyefafanua lugha yangu wakati siwezi kuongea. Huyo ndiye aliyenielewa wakati nataka kusema kitu na sieleweki. Yeye ndo aliyenielewa kwamba namaanisha nini katika kule kulia kwangu. Na kwa sababu hiyo, mzazi anapokosa nafasi kamili ya malezi kwa mtoto, huyu mtoto bila shaka hawezi kuwa na malezi mazuri, hawezi kuwa na maadili mazuri, hawezi kuwa na mwongozo ambao unamuongoza kufanya vile ambavyo anatakiwa kufanya katika jamii. Mtoto yeyote leo tunapokutana naye tukasema huyu mtoto ana tabia sio nzuri, huyu mtoto ana tabia mbaya, huyu mtoto hana maadili, hana nidhamu, maanake ni kwamba msingi, foundation, ground ya msingi wake wa maadili umeanzia kwa wazazi wake. Hili halipingiki, kwa sababu mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 4 ni mtoto ambaye anajifunza kwa kuona na kusikia, kwa kufanya kidogo. Narudia, anajifunza kwa kuona na kusikia, kufanya kidogo. Anafanya vitu vichache sana kwa sababu ya umri wake, haumruhusu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo anachokiona kwa wazazi wake, anachokiona kwa watu wake wa karibu, ile cycle ya ndani, baba, mama, kaka zake, dada zake kama wapo, wasichana wa kazi kama wapo, hicho ndicho ambacho atathibitisha kwenye moyo wake na kwenye akili kwamba hiki ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa kama hawa watu ambao wanamzunguka Wana tabia ambazo sio njema, huyu mtoto ataadapt hizo tabia, ataendelea kukua nazo, ataendelea kukua nazo mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo hapo nataka nikuonyeshe nafasi ya watu wa karibu wa huyu mtoto ambavyo wanatakiwa kuwa makini, wakijua kila wanachokifanya mtoto yule anakikopi na kukiingiza kukifanya sehemu ya maisha yake. Ukiona leo mtoto hana nidhamu, ujue ameanza kukosa nidhamu, familia yake ndani imeanza kuwa haina nidhamu. Ili alipingiki, wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi kwamba kila ambacho mtoto anakiona kwako ndicho anapenda kufanya. Kama mzazi, msichana wa kazi, dada, kaka, unapenda sana kutumia lugha kali, lugha ya matusi unapoongea na mtu, mtoto ataona hiyo ndio lugha ambayo inatakiwa, na yeye ataibeba, ataanza kuitumia hiyo hiyo, kwa sababu wewe mtu mzima kwake umemwonyesha kwamba hicho kitu sio kibaya, ni kitu kizuri, unakifanya tena kwa kufurahia. Kwa hiyo naye atakibeba, ataona hiyo ndio staili ya maisha, atakibeba, ataendelea nacho. Lakini sio hilo tu. Tunapokuja kwenye swala la walimu, mtoto anapofika miaka 4 na kuendelea mpaka miaka 22, 23, kipindi hiki wazazi wanaweza kuwa na nafasi ndogo sana kwenye eneo la malezi, kwa sababu huyu mtoto sasa anatoka kwenye mikono ya wazazi anaenda kwenye mikono ya watu wengine ambao sio wazazi, anakwenda kwa walimu ambao wanakwenda kumjaza elimu ya dunia, maarifa ya dunia. Sasa hawa walimu nao wana sehemu kubwa sana kwenye eneo la malezi. Kama walimu wenyewe watakuwa hawana malezi, hawana nidhamu ya maisha, ni walimu ndio, lakini kama hawana nidhamu ya maisha, bado hao watoto hawatakuwa mikono salama. Ndio maana leo tunaweza kusikia vitu vya ajabu ajabu. Nasikia mwalimu amembaka mwanafunzi wake, au mwalimu amempiga mwanafunzi mpaka amemuua. Vyote hivi ground ya huyu mwalimu haikuwa nzuri tangu huko alipotoka. Amefundishwa, ameona watu wakipigana, anaona kupiga ndio staili ya kumrekebisha mtu. Kwa anapokuja kwa mwalimu, anaona staili ya kumrekebisha mwanafunzi ni kumpiga. Mwisho wa siku anampiga, ana over suspension, anampa adhabu ambayo inampelekea mauti. Ndio maana leo tunasikia mwalimu amempiga mwanafunzi mpaka amemuua. Lakini jamii ya tatu ndio jamii yote kwa ujumla. Naweza nikasema hii ni jamii ambayo inahitaji kujua kwamba ina wajibu wakati wote. Unapokutana na jambo ambalo sio kwa mtoto ambaye sio wa kwako, usiseme huyu sio wa kwangu, sina shida naye, mwache atajijua mwenyewe. Ukweli ni kwamba huyu unayesema atajijua mwenyewe, kesho atakutana na mtoto wako shuleni. Wakikutana na mtoto wako shuleni, ile tabia ambayo ulisema siwezi kusema naye kwa sababu hanihusu, hiyo tabia sasa ataihamishia kwa mwanao. Akishahamishia hiyo tabia kwa mwanao, huyo mtoto atarudi na hiyo tabia nyumbani kwako. Utaanza kuona mtoto ana tabia ambazo sio, na utajiuliza huyu mtoto kajifunza wapi? Kumbe kuna wakati, kuna siku ulikutana na mtoto ana tabia hiyo, lakini ukasema siwezi kuhusika naye kwa sababu sio mtoto wangu, atajijua mwenyewe. Na yule sasa amekutana na mtoto wako shuleni, wamefundishana hizo tabia, wameigana, wamerithishana tabia hizo, zimerudi kwako nyumbani. Mpenzi mtazamaji, napenda nikutie moyo kwamba unapoona mtoto wa jirani yako anafanya jambo ambalo sio, usinyamaze kimya ukasema huyu sio mtoto wangu, siwezi kushughulika naye. Shughulika naye ikibidi ili kumsaidia, kwa sababu hiyo tabia itazunguka na itakuja kukutana na mtoto wako. Kwa hiyo utakuwa umerudisha hilo tatizo nyumbani kwako kwa mgongo wa mtoto wa jirani yako ambaye ungemuonya mapema kaacha hiyo tabia, ungekuwa umesaidia familia yako pia. Napenda pia nikutie moyo kwamba hatujachelewa, bado na nafasi, na kadiri ambayo tunaendelea kujifunza, tunaendelea kushauriana, tutaisaidia sana jamii yetu. Usitoke kwenye kamera yako. Na hii ni MbughiTV, imekuletea kipindi hiki kupitia Nuru ya Maisha. Karibu katika vipindi vinavyofuata. Asante.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.